Sawa sawa, niko na afya njema, lakini na maumivu ya moyo kwa sababu taifa limepoteza mchezo wa jana. Kwa hiyo kimsingi tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini otherwise yote kwa yote ndio matokeo ambayo yameshatokea, hawezi kubadilika lolote katika kitu ambacho kilichotokea jana juu ya mechi yetu dhidi ya Morocco.
Kisugu atatokea leo Superdome?
Unasema?
Utatokea Superdome?
Inshallah, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, muda utafika, wakati utawadia. Alhamdulillah, lazima nizungumze ukweli mbele ya kamera. Kadi ya mwaliko nimeshaipata. Kazi iliyobakia kubwa ni kwangu tu kwenda kumpa support ndugu yetu Haji Sunday Manara almaarufu Bugat, ni kijana wetu mwenzetu, tofauti yetu ni ushabiki tu. Yeye Dar es Salaam Young Africans, mimi Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema ili twende tukaungane naye.
Licha kucharuana watu wakafikiria rais tu Haji Manara ampe kadi Kisugu, wakati Kisugu na Manara watu wanahisi kama mko sawa namna ambavyo mnavyopigana madongo.
Unajua kuna watu wengi wanahisia hiyo, lakini ukweli hauko hivyo. Na mimi naamini football ya Simba na Yanga si wagomvi bali ni watani. Kuna muda ambao mnacharulana kwenye mpira, lakini kuna muda mnakaa mnazungumza habari ya maisha na mnapanga, mnafurahi na mnaenjoy. Na mimi nataka nikwambie tu ukweli, 60% marafiki zangu ni watu wa Yanga. Mimi siwezi kukaa siku bila kuwasiliana na ndugu yangu Godi, bila kupigiana simu na mdogo wangu Mwalimu, bila kupigiana simu na ndugu yangu Shamte Mkumba, bila kupigiana simu na ndugu yangu Ali, bila Alwatan, wote tunakaa tunawasiliana kwa sababu tunachokiamini football ya Simba na Yanga si wagomvi sisi, bali ni nini? Ni watani. Na watu wengi hawajui. Wanajua namna ambavyo mimi na Haji tunavyopambana kwenye mitandao, wanajua labda mimi na Haji ni wagomvi. Lakini nataka nikupe siri, leo ndo naitamka mbele ya kamera. Yawezekana jambo lake anakwenda kulifanya leo, mimi nilikuwa mtu wa tatu au mtu wa nne kulipata. Mimi nalijua mwezi mmoja na nusu uliopita. Akanitumia message akaniambia, kaka, na event yangu 1 2 3. Akanitaka ushauri, tukaongea mambo ambayo hatuwezi kuongea mbele ya kamera. Kwa hiyo mimi Haji sina ugomvi nayo kihivyo kama watu jinsi ambavyo wanavyofikiria. Sio Haji tu, hakuna ugomvi kati ya baina ya watu wa Simba na watu wa Yanga. Na ndio maana leo katika event ya Haji watu wa Simba pia na watakuwepo, wataalikwa. Mimi mwenyewe nimepewa mwaliko na kadi nimepewa, na nimesema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi leo nitakwenda kupiga mchele Masaki.
Mara ya kwanza hiyo Mzaramo anaingia Masaki kula mchele.
Tena kibahati mbaya zaidi nitaingia kimjini mjini, siingii kibosi bosi. Unajua kuna matembezi ya kimjini mjini na kibosi bosi. Mimi leo nitaingia ngampiga pamba za kimjini mjini.
Kodi hizo.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Yeah, General Benchikha ameshtua watu. Jean Baleke Otosa out. General Moses Phiri fimbo ya Musa out. Jobe pamoja na mwenzake wameingia kuchukua nafasi zao. Watu wameshtuka, ni ghafla, ni wachezaji wazuri. Watu wametegemea labda huenda mngeachwa kwenye dirisha kubwa la usajili. Baada ya kupata hizi taarifa, nini ulikuwa nacho kwenye akili yako, lakini pia unazungumziaje mabadiliko haya?
Niliyapokea vizuri sana. Kwa sababu umesema hapo John Baleke ameondoka. Pili kuna neno ukasema Moses Phiri fimbo ya nani?
Ya Musa.
Ya Musa ameondoka. Musa bado yupo mwenyewe kwenye dunia. Kila mmoja atafanya jambo lake kwa wakati, wakati ukifika atafanyaje? Ataondoka. Sio? Hata masteka wawili waliokuja utafika wakati wao na watafanyaje? Wataondoka. Lakini kwangu mimi niseme tu ni maamuzi mazuri kwa mwalimu. Na moja naamini mwalimu amekwenda kufanya haya maamuzi kwa sababu mwalimu amesikiliza maoni pia ya wanasimba. Sisi wanasimba ndio tulikuwa tunaongozwa kwa kupiga kelele kuona namna ambavyo Jimbareke pamoja na Moses Phiri wanapokosa magoli. Sisi ndio watu wa kwanza tulikuwa tunapeleka nini? Shutuma. Inawezekana mwalimu amesikia maoni yetu na kelele yetu, mwalimu amekwenda kufanya maamuzi. Lakini cha ajabu wale ambao waliokuwa wanasema Moses Phiri afunge, wale ambao waliokuwa wanasema John Baleke sasa afunge, si ndio? Ndio watu ambao sasa hivi wanalaumu kwa nini wa masteka wameondoka. This is football. Hiyo ndio Tanzania. Lakini mimi siku zote naamini kwenye taaluma. Mimi siku zote naheshimu kwenye taaluma. Najua maamuzi ya kuondoka hawa wachezaji ni maamuzi ambayo yamefanywa na technical bench la Simba. Na mimi siku zote nimeletwa duniani kwa ajili ya kusapoti jambo lolote la Simba. Kwa hiyo katika haya maamuzi yaliyofanywa kuondoka wale wachezaji wawili kuja wachezaji wengine, mimi jambo langu kubwa ni kusupport na kuombea dua ili uweze kuadapt katika mazingira kwenye ligi yetu. Unajua unaweza ukapata wachezaji wazuri lakini wasije kuadapt mazingira ya nchi.
Na unaweza ukapata wachezaji ambao wana namba nzuri lakini wasije kuadapt kwa sababu mazingira ya nchi. Na unaweza ukapata wachezaji ambao hawana namba nzuri lakini wakaja kuadapt wakafanya vizuri. Generali Mayele anakuja Tanzania hana namba nzuri. Nyi waandishi mashahidi, ukimwondoa kucheza kwenye klabu yake kufunga goli 12, hajawahi kufunga goli 13 nje ya Tanzania. Lakini Mayele amekuja kuika Tanzania. This is football. Huo ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuendelea kuombea wachezaji wetu wapya ili waweze kufanya vizuri. Leo hii ukisema kwa nini Baleke kaondoka, Baleke hawezi kurudi tena kwa sababu dirisha la usajili limeshafungwa. Ukisema Moses Phiri kwa nini kaondoka, hawezi kurudi tena kwa sababu dirisha la usajili limeshafungwa. Waliokuwepo waliosajiliwa ndio wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kimsingi wajibu wetu wana Simba ni kwenda kuwapa support.
Mshambuliaji Jobe, raia wa Gambia, status zake zinasema kwamba timu yake ya mwisho kucheza ni timu ligi daraja la kwanza, na ukimwangalia kwenye rekodi yake amecheza mara moja tu timu ya ligi kuu ikiwa ni 2017. Tokea hapo amekuwa akicheza ligi daraja la kwanza. Watu wameshtuka, mnaendaje Gambia na kwenda kuchukua mchezaji kutoka ligi daraja la kwanza?
Ndio yale yale ambayo majibu yake hayako mbali. Unaweza ukamchukua hata mchezaji ligi daraja la tatu lakini akaja akakuofa. Na unaweza ukamchukua mchezaji ambaye kwenye timu kubwa akashindwa kukuofa. Sio unaona vizuri? Leo mimi naamini kwa sababu umekwenda kwenda kumzungumzia kwa nini anacheza ligi daraja la kwanza, sio? Nenda kapime uzito wa ligi daraja la kwanza uliozungumzia na ligi yetu ya NBC. Uzito wake ukoje? Uzito wake unafanana? Ushindani ukoje?
Si ligi bora ya tano barani Afrika.
Sawa, sijakataa hilo. Sio mzuri. Inawezekana unapozungumzia ligi, ligi yao ikawa bora ya ushindani, isipokuwa vigezo vile ambavyo vinakupeleka kwa bora unawezekana hujafanyaje? Hujakamilisha. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu Ali. Ubora unakupelekea kuwa na ligi bora. Performance kwenye pitch ni kitu cha mwisho. Ukisoma zile kanuni za CAF, performance ni kitu cha mwisho. Cha kwanza wanaangalia namna uwekezaji kwenye ligi yako umewekeza vipi. Cha pili wanakuja kuangalia umaarufu wa ligi yako. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuna umaarufu mkubwa kwenye ligi yetu kwa sababu vyombo mbalimbali ligi yetu inafanyaje? Inaonyeshwa. Na ndio maana leo Aziz Ki Mali yule, si ndio? Mwalimu wa taifa Mali amemwita kwenye timu, si ndio? Maana yake mwalimu wa timu ya taifa Mali alikuwa anaifuatilia ligi ya wapi? Ya Tanzania, si ndio? Inonga Baka amecheza DRC kule. Maana yake mwalimu wa DRC alikuwa anafuata ligi ya wapi? Ya Tanzania. Kwa hiyo tunapotaka kusema kwamba ligi yetu ni bora, inawezekana kwa ligi ya tano kwa ubora, lakini tumeshinda kwenye vigezo vingi. Leo ukiangalia kwenye Afrika Mashariki au ukiangalia Afrika nzima, kwenye nchi chache zilizowekeza ambazo tuna fursa ya kupokea wageni wengi kwenye ligi ni sisi. South Africa na ubora wao wote, lakini unaambiwa timu moja iwe na wazao wangapi, wageni wangapi? Watatu. Nenda kaangalia ligi ya Misri na ukubwa wake wote, unaambiwa mwisho watu wangapi? Watano. Ligi ya Tanzania watu 12. Kwa hiyo tunapozungumzia Jobe, kwanza lazima tuangalie ubora katika ligi ambayo alifanyaje, aliyotoka, kwa sababu kuna ubora wa ligi na kuna ubora wa nchi. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo mimi kwangu Jobe ni striker nzuri na namba ambazo ziko sawa kabisa zimekaa. Na ni mtu ambaye atakuja kuleta kitu kikubwa sana tofauti kwenye ligi yetu. Kikubwa bado niko pale pale, ni kuwaombea kuja kuadapt mazingira ya nchi.
Sawa. Kisugu, pia tumeona Simba panga kubwa limepita. Tumeona kina Shabani Chilunda, kina nani wote wamepita, kina Sora Kapama, kina Jimson Mwanuke wamepewa mkono wa kwaheri. Mnatengeneza Simba ya namna gani ambayo unaiona mbele yako? Yaani Benchikha unamwona anaenda kuitengeneza Simba ya namna gani?
Mimi nikimwangalia hivi Benchikha mara nyingi namwangalia kupitia kwenye ma TV haya au kwenye magazeti. Kuna muda mwingine nikimwangalia najaribu kuiba akili yake. Anatengeneza Simba ya muda mfupi na anatengeneza Simba ya muda mrefu.
Ya muda mfupi ni ambaye target yake kuiona Simba inakwenda kucheza nusu finali au finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwani mmetaka pia finali?
Ndio CV za mwalimu wetu sisi. Maisha ya mwalimu wetu kuona yeye anacheza finali ya mashindano yote. Na ndio maana hata juzi sisi tumefungiwa finali ya Mapinduzi Cup. Hatujatolewa mwanzoni sisi. Kwa hiyo Benchikha, na ndio maana amekwenda kuwasajili akina Jobe hawa. Hii ni programu ya muda mfupi ambayo inahitajika kuona taswira ya Simba, mipango yake inakwenda kutimia katika mashindano ya kimataifa. Lakini ukienda kuangalia kina wachezaji wanaitwa nani, Baraka yule Mzanzibari yule, si ndio? Saleh Karabaka. Ukienda kumwangalia kijana aliyotoka Mtibwa, ukienda kumwangalia kijana wa Prison, kwanza angalia tofauti ya usajili wao, wamepewa zaidi ya miaka 3. Maana yake ni nini? Maana yake wale sasa ndio programu ya muda mrefu. Kwa hiyo Benchikha anamwangalia, anataka kuitengeneza Simba iliyokuwa bora lakini pia yenye mwendelezo.
Kitu ambacho nakiona kwa Benchikha
kabisa, kiko wazi. Kiko wazi. Kwanza ni mwalimu ambaye mimi naamini anaamini vijana. Ndio mwalimu ambaye amekwenda na wachezaji 24 Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi. Kijana mmoja tu ndio hajapewa nafasi peke yake, Feruzi yule goalkeeping. Lakini waliobakiwa wote vijana walipewa nini? Nafasi. Na ndio maana hii leo alipokwenda kufanya maamuzi ya kuwaacha baadhi ya wachezaji wazawa, hakuna mshabiki hata mmoja wa Simba analalamika kwa nini fulani kaachwa, kwa sababu mwalimu aliwapa nafasi, wana Simba wakawaona, wakaridhia na maamuzi ambayo mwalimu alofanyaje aliyofanya.
Ndugu zako nao naona wameshusha striker. Alikama anasema kama hujala vizuri usiende timu uwanjani. Unazungumziaje?
Tuwapongeze. Unajua siku zote usimkute mtu anakula matembele alafu ukamdharau. Anategemea pengine uwezo wake wa kununua tasi changu kole kole hana. Kama wao umeleta steka mechi 10 hana goli, anaambulia kadi ya njano moja, alafu anawaambia watu wale washibe. Hizi ndo kazi ya vishata mtaa kuwadanganya watu.
Kuna maana gani?
Ndio kazi ya vishata mtaa kuwadanganya watu. Lakini kikubwa tuwaombee tu. Wao wenyewe muona atawasaidia, kikubwa ni kuwapa support tu. Hakuna namna.